Kwa hiyo mzee wangu, mimi nilitaka nijue uwiano kati ya kifo cha dada yangu na kubadilika kwa maisha haya ya shemeji yangu vinahusiana vipi? Hapo kuna uwiano wako ipo vipi?
Kijana, naomba unisikilize na uchukue usia huu niliokupa. Kwa kuwa dada yako alifariki, naomba uamini kuwa dada yako alifariki na si vinginevyo, kwa sababu utakapokuja kuleta dhana nyingine kuhusu hili utasababisha mambo mengine tofauti. Na ndiyo maana hata katika upande wa dini yetu sisi ya Kiislamu, tunapomswalia maiti, dua ya mwisho kabisa inasema la tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu waghfir lana walahu walilmuslimina. Kwa ufupi, tafasiri ya maneno haya ni kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie kheri maiti yako anakokwenda, lakini pia isije ikawa fitina baada ya kuondoka kwake. Na fitina ndiyo kama hizo za kwamba utadhani hili utadhani lile na kuleta mambo mengine tofauti. Usia wangu kwako kijana, amini kuwa dada yako amefariki na si jingine.
Sawa mzee wangu.
Asante sana bwana, asante sana.
Hivi Milanzi, na wewe akili zako kumbe zipo kama ndugu yangu mimi Lugendo. Hivi kwa nini nyinyi hamtaki kukubali matokeo? Eh? Mtu akisha kufa amekufa. Na si hivyo mnavyofanya nyinyi, mnachukuzana, sijui mnapelekwa na wapi huko, sijui mnaenda sijui kufukunywa fukunywa mambo mengine hata hayawahusu. Ina maana mnapingana na kazi ya Mungu? Milanzi, ina maana hujui kwamba kuna kifo? Ulitaka dadako aishi mpaka miaka mingapi? Ile ni kazi ya Mungu. Kila mtu atakufa. Dadako amekufa, wewe kubali matokeo kwamba amekufa. Na si hayo mengine unayotafuta ndugu yangu.
Dada, nakuita dada kwa sababu Lugendo rafiki yangu, wewe ni dada yake. Ni kweli unachokiongea, ila siku zote maumivu ya kifo anayeumia ni baba, mama na ndugu. Mimi ni ndugu yangu yule. Yaani ni bora angekufa kwa mipango ya Mungu, ningeelewa. Lakini kifo chake kinaonesha kabisa dhahiri kwamba kuna ushetani ndani yake. Na kwa vile yule ni dada yangu, siwezi nikaliacha hili swala liende kama mnavyotaka. Nitalifuatilia mpaka nijue mwisho wake na dada yangu yuko wapi. Sasa basi, kwa vile nilikuja kumwangalia Lugendo na hayupo, akirudi utampa salamu zangu, aje nyumbani. Nikutakie mchana mwema.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ba, nafuata nakuta. Kwa maana sasa jinsi kila siku ninavyoenda hili jambo limeshanifika hapa. Yaani limeshanifika hapa. Yaani naona huu mzigo ni utue. Milanzi ni rafiki yangu mimi. Huku tunapokwenda huku na kuomba chonde chonde na kuomba achana na hili swala kuhani. Achana na hili swala kabisa. Kila mtu anaona mimi pungwani. Nimekuwa Lugendo kidonda sasa katika familia yangu. Hakuna mtu anayenisupport mimi katika hili jambo. Na itaniletea madhara mimi na familia yangu, na wananitenga kwa hili. Nyumbani sikai kwa raha kuhani.
Hivi Steve unamwonaje? Unachukulia kama ni mtu wa kawaida yule? Kama akaweza kumdhuru mkewe, mimi nani? Mimi nani kuhani mimi? Naomba achana na hili swala. Litaniumiza mimi na familia yangu. Nisaidie.
Lakini wewe si ndio ambao ulimleta na ukataka kujua mambo aliyokuwa kwenye kiza awe kwenye mwanga.
Sasa sikumleta ili ipate madhara, lakini huku unapokwenda mimi niondokee dhurika na familia nzima haijakubaliana na hili swala. Milanzi ni rafiki yangu, lakini Steve unamuonaje? Mtu wake wa karibu kamdhuru mkewe. Mimi nani mimi? Mimi nani? Maisha yenyewe na ungaunga.
Sasa sikia nikwambie, mimi ndo kuhani wa makuhani, mtoto wa Juma Ndala Mundunkulu kutoka katika visiwa vya kati, na sijawahi kushindwa na chochote. Wewe ulikuja ukataka mambo ya giza yawe katika mwanga, acha niweke katika mwanga. Shaka yako iko wapi? Kwa kifupi, niache nifanye kazi yangu.
Mama mdogo, kuna vitu nilikuwa sijakushirikisha, lakini leo ngoja tu nikueleze. Unajua kifo cha dada yangu kimetokea katika mazingira ambayo mimi siyaelewi, na dondoo nilizozipata nikaanza kufuatilia, namaanisha nikaenda kwa mtu kuhani, nikamuelezea na yeye akaangalia, lakini akaniambia 100% dada yako hajafa, anaishi, lakini anaishi katika ulimwengu tofauti na huu ambao tunaishi sisi. Labda nikwambie tu, hii yote katika kifo chake, lakini kuna mtu anapata mafanikio. Sasa basi, nikiwa kama yule ni ndugu yangu, siwezi nikakubali. Yaani ni bora kama angekufa kifo cha kawaida, lakini sio kifo hichi ambacho inaonekana kabisa kafa ila yupo.
Milanzi mwanangu, katika maisha yako ondoa kitu kinachoitwa wasiwasi na usiingize ushirikina kwenye swala la mauti. Hivi unafanya jitihada kuhusu dada yako na wakati dada yako ameshazikwa. Hivi katika akili yako unavyowaza, kwa pilika hizo unazozifanya, hivi dada yako utamkomboa? Utamrudisha duniani dada yako? Huna jibu. Huna jibu kwa sababu ni swala lisilowezekana. Naona tufanye kitu kimoja. Kwanza tusiamini ushirikina. Tufanye tu kwamba kweli ndugu yetu tumepoteza, labda amepotea tu kwenye mazingira hayo, yani tuamini tu ni Mungu mwenyewe ndio kamchukua. Lakini tukiingiza vitu vingine vya ushirikina tutakuwa hatutendi haki. Mimi nilikuwa nakuomba mwanangu, tungemwachia Mungu mwenyewe. Yeye ndio anayeweza kuhukumu swala hili. Na halafu hivi dada yako amezikwa kabisa na amefukiwa na tani kabisa, tani 6 zote amefukiwa. Hivi kweli unajua kwamba atarudi humo kweli?
Mama, mimi sipo hapa kwa ajili ya kukukumbusha machungu, hapana. Ila ninachokiamini, dada yangu bado anaishi.
Na kukuambia hili sina maana kutaka msaada kwako. Hili jambo mimi mwenyewe nimelianza na nitalimaliza. Nitahakikisha mpaka dada yangu anarudi katika ulimwengu. Basi shikilia hapo.
Nadhani umefika muda mwafaka.
Naam kuhani, maana baada ya kuona tu simu yako nimetoka mbio mbio na kufika hapa.
Sasa kama nilivyokuambia mara ya mwisho, kama ni safari tumeshaanza kupiga hatua, na kama gari tumeshawasha injini. Leo hii nataka nikupatie usembe, uende moja kwa moja mpaka anapokaa shemeji yako. Ukifika pale uupulize, hakikisha asikuone mtu yoyote.
Bila shaka nitafanya kama unavyonielekeza. Sawa, sijui unaweza ukaniruhusu niende?